Yo, what's poppin'? Naitwa Kenneth Kevin, exclusive African Sun, the one door in town, as usual, as normal. Tunakutana tena once again hapa hapa kwa ajili ya kupeana zile updates zote za entertainment kama ilivyo ada. You know what I'm saying. Hii ni AS Media na weekend hii imekuwa weekend kubwa sana kwenye entertainment kama unavyojua kwamba mwanetu brother yetu Juma Jux amesafiri kwenda pale Lagos, Nigeria na amepokelewa kwenye mapokezi mazito kinoma noma na mpenzi wake anaitwa Priska, si ndio eh? Yeah man. Sasa mambo yalikuwa mengi sana. Leo ilikuwa ni siku ya birthday ya Juma Jux na birthday yake imekuwa dedicated vema kabisa pale Nigeria. Sasa kama ulikuwa hujajua kilichokuwa kina happen pale Nigeria, of course Juma Jux alikutana na mama mkwe wake of course, na akalazimika kukaribishwa pale kwa kumwaga mitonyo mlangoni kwanza ndio aingie ndani, then akapewa ithabati ya kukutana na mama mkwe, kisha mama mkwe akacheza naye mziki and stuff like that. Baada ya hapo kulikuwa kuna vitu vingi sana, lakini kikubwa ambacho Priska alikuwa amemwandalia Jux ilikuwa ni surprise ya birthday yake. Sasa birthday party ikafanyika pale ndani nyumbani kwa kina Priska. Of course kumbuka ni Nigeria eh? Yeah, man. Kwa kifupi tunaweza tukasema ilikuwa ni siku special kwa ajili ya Juma Jux kwa sababu ni birthday yake. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Priska ameandika, "Happy birthday to the Lord my JJ. You have shown me what true love really means and have brought so much happiness to my life forever. You are such amazing person and I wish the world knew that how big your heart is. You bring out the little girl in me always, and I pray on this day God continues to bless you, guide you and protect you for me. Thank you for loving me and allowing me to love you. I love you so much, my baby. You are the key to my luck." Alafu aka hashtag pale always sing forever, akamtag Juma Jux. Sasa hii ilikuwa ni birthday ya Juma Jux na Juma Jux amekuwa surprised sana kwa namna ya maandalizi ya birthday yalivyokuwa yamefanyika pale nchini Nigeria, mjini Lagos, nyumbani kwa kina Priska wenyewe, na familia imempokea kwa mikono miwili. Unaweza ukaona love ambayo Juma Jux amepewa na familia ya kina Priska pale Lagos, you know what I'm saying. Lakini sio hivyo tu, baada ya birthday party na vitu kama hivyo, jioni wakapata moment ya kukaa pamoja na kushare dinner na Juma Jux akalishwa chakula cha Kinigeria kwa mara ya kwanza. Sasa unaweza ukaona namna gani Jux alikuwa anakisikilizia hicho chakula, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza anakionja hicho chakula cha Kinigeria, na mpenzi wake amekuwa so excited kuona jamaa ameanza kuadapt na tamaduni za kwao pia kule Nigeria. You can check it. Una enjoy, una have fun na kila kitu. Na kuacha na hii clip ambayo mama yake na Priska alikuwa na share moment ya birthday na Juma Jux kwa kucheza muziki pamoja, lakini baadaye Priska mwenyewe akaja kucheza na mpenzi wake Juma Jux. Enjoy this one. Naitwa Kenneth Kevin exclusive in AS Media. Endelea ku have fun like nobody is in business.